Masanja Television, we do gospel.
Asante mtazamaji wa Masanja TV. Mimi naitwa Nico Makasi na leo ni siku nyingine kabisa. Kama unavyoona hapa niko na mgeni wangu, niko na jirani yangu. Hiki ni kipaji kingine kabisa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Emi Mwangosi.
Emi. Tuko na Emi bwana. Emi, tumekufahamu, tumeona kazi zako, unaimba mziki wa Injili. Tuanzie hapo, ulianza kuimba lini? Kwa sababu nikikuangalia inaonekana kama bado mdogo sana.
Mi nimeanza kuimba tangu niko darasa la pili, nilikuwa naimba kwaya. Then nilivyokuwa form 2 nikaanza kufanya kazi zangu mwenyewe. Yeah. Nikutana naye nilienda kusaidia kwaya, kuna marafiki zangu akaniambia, "Emi, twende studio fulani, ukatusaidie kitu fulani." Basi nikawa nimeenda pale kwa bro ile kunisikiza, akaniambia, "Wewe dogo, mbona unaimba, unaonekana una kipaji, mimi nitakusaidia." Kwa kuanzia hapo nikaanza kurekodi chini ya bro.
Ukiwa form 2.
Nilikuwa form 2.
Yaani ni huyo Yusufu ni kakako kabisa au?
No, sio kakangu kabisa, ni producer wangu tu niseme. So namheshimu kama my bro.
Inawezekana by that time ukiwa form 2 ulikuwa ni mdogo bado, mdogo sana. Ulikuwa unamwangalia nani kwenye swala zima la kuimba mziki? Yaani ulikuwa unamuona nani sana kwenye maono yako?
Ese. Nilikuwa napenda sana Angel Benard kwa kipindi hicho. Alikuwa anani-influence sana sana, nilikuwa napenda kusikia kazi zake. Kwa nikasema, we, mbona ninaweza, nikawa hivyo nimejaribu na mimi nijaribu na mimi kuimba, ila ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu, napenda kuimba. Yeah.
Sawa bwana, kipaji hiki bwana kutokea Mbeya, anaimba mziki wa Injili. Kwa hivyo basi sasa hivi umeshabahatika kutengeneza kazi ngapi?
Nilivyo form 2 kipindi hicho, bro alivyonisikiliza akaniambia maliza kwanza form 4. Kwa hiyo nikamaliza form 4 ndo nikaanza kufanya ngoma yangu ya kwanza inaitwa Nifanane. Sina video, iko tu audio. Kwa hiyo bado sijaiachia bado. Ila ndio hiyo ni ngoma yangu ya kwanza. Mpaka sasa nina nyimbo 7. Yeah. Na nyimbo 7, moja ndo nimefanikiwa kufanya video. Moja.
Inaitwaje hiyo?
Inaitwa My Daddy.
My Daddy. Aho, sasa ukiachana na kwamba labda Yusufu alikutafuta na akakuona una kipaji, lakini tofauti na Yusufu, kuna mtu gani mwingine ambaye anakusupport, labda familia, baba, mama?
Mtu mwingine anisapoti ni wazazi wangu, of course. Wazazi wangu wanisapoti sana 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 sana. Yaani nashindwa hata nisemaje. Yaani kwa kweli babangu na mamangu wanapenda muziki. Babangu anapiga gitaa, rhythm. My mom ni anapenda kuimba imba sana. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia ya walokole, wanajua nini nafanya mwanao. Kwa hiyo wananisupport sana sana. Even my videos, babangu alikuwa akipambana sana kunisupport. Japokuwa hivyo maisha ni magumu, hali ni ngumu, lakini namshukuru Mungu. Babangu ananisupport sana, familia yangu wote, yani ndugu zangu wote. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Kwa mfumo wewe kama wewe hauhitaji labda mtu akusimamie, kama mtu ana mpunga wake akajitokeza hapa akasema mimi nataka nimsimamie huyu binti, hauko tayari kwa hicho kitu kwa sababu familia yako bado kuna mabradha wanakusupport?
Itategemea, ila nitafurahi kwa hivyo, nitafurahi. Ila huwa sipendi sana kuwa chini ya mtu ile na, yani kuwa managed by somebody. Yani napenda nifanye kazi mwenyewe mwenyewe kwa kutumia hela zangu. Sema ikitokea basi nitamshukuru Mungu, sio mbaya.
Sasa si maisha magumu, ndio maana tunasema ili tupushi kazi zifike mbali.
Nitashukuru, nitafurahi. Yeah.
Baba mlezi wako ni nani kanisani labda?
Ni mtu tu wa kawaida. Hana chochote, ila kwenye idara yetu CTAG kuna idara inaitwa CS. Kwa hiyo yeye ni mkurugenzi kwenye section yetu. Yeah. Kwa hiyo yeye ni mkurugenzi hivyo. Sio kama ni mzee wa kanisa, no, no, no.
Na changamoto zikoje kwako binafsi, kwa sababu wewe bado ni mdogo, sasa hivi unasoma, bado unasoma eh?
Yeah, nasoma.
Shida, changamoto zinakuwa ni sehemu gani hasa kwenye swala zima la kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba?
Changamoto zipo, hata mimi naanza. Na kulikuwa kuna mashindano yaliandaliwa hapa Mbeya.
Kwamba tunatafuta waimbaji sijui na nini. Basi nikamwambia bro Azalie kwamba niangalizie chance, akaniangalizia lakini wakani push away kwa sababu mimi bado siko famous sana. Kwa hiyo sikushiriki yale mashindano.
Yalikuwa yanaitwaje hayo mashindano? Au BSS?
Awards, sio ita nini Mbeya Awards, kumbuka kitu kizuri hivyo vizuri. Kwa ndo hivyo sikufanikiwa kushindana kwa sababu hivyo siko known, yani sijulikani.
Lakini tofauti.
Unajua kila kitu kiwa na malengo, unafanya vitu vyako vizuri. Kwa hiyo na malengo kufika mbali. That's why vitu vingine huwa na push away, inaweka pembeni kwanza na focus kwamba nimtumikie Mungu wangu, ingawa niko binti, sina bugsa yoyote, sina mtu wa kusema sasa hizi mtoto si analia, si kitu gani. Hivyo.
Kwa hiyo hauna haja ya kuwaomba support wa Tanzania kwa wakati huu hapa kwenye huduma yako, aidha mtu wa kukusimamia au kwa chochote kile.
Mtu akinisimamia niko tayari, ila sasa sitaki yani ile mambo sinajua tena. Ya, hivyo. Siko tayari kwa wakati huu ila
Haya bwana, tuko na bwana mdogo hapa anatupa mawili matatu kwa sababu yeye anaimba mziki wa Injili na ameona vyema akikujuza wewe Mtanzania ambaye sasa hivi unatazama kupitia Masanja TV na ukafahamu mawili matatu. Lakini mimi nimepata nafasi pia ya kusikiliza kazi zake. Nimemkuta yuko studio. Kitu ambacho nimeshangazwa ni sauti ile, inakuwa kama namfananisha na mtu kama Ruby hivi. Unavyoingiza sauti, yani nikisikiliza kazi zako kama Ruby hivi nampata hivi.
Kwa kweli sisemaje, nampenda Ruby, napenda kusikiza kazi zake. Yaani anaimba vizuri kwa kweli. Huwa sisikilizagi Bongo Flava lakini Ruby nasikilizaga sana kazi zake. Kwa hiyo nampenda hivyo. Cha kumwambia namkubali sana. Yuko vizuri, aongeze jitihada. Yeah. Ikitokea nimepata nafasi itakuwa vizuri zaidi. Najua atanifundisha vingi. Najua yeye ni mtu ambaye yani kwenye mambo ya kutoa vocal nini anajua sana. Kwa hiyo nahisi atanielekeza kitu na mimi na jinsi nitapokea kitu kutoka kwake. Kwa hivyo. Yeah.
Haya bwana, kwenye mitandao ya kijamii upo au bado?
Bado.
Kwani shule unamaliza lini?
Namaliza mwezi wa 5 form 6, yeah.
Kwa maana hiyo kazi hiyo video mpaka tukusubiri umalize form 6 au inakuwaje?
Hapana, video anaiachia bro wangu kwenye mitandao yake ya kijamii kwa sasa. Kwa hiyo labda maybe huko mbele nikija kupata maybe hizo smartphone naweza nikaachia mwenyewe nikafunga account yangu.
Lakini tumeona pia watu waimbaji wengi wakiwa wanaachia kazi kwa kumtegemea mtu, yeye anapiga hela huko, anapiga miela, wewe unakuja kushtuka hapa, hey, wimbo wako umekuwa maarufu Tanzania nzima hadi nje huko, watu wanasikiliza kazi zako, lakini sasa wewe hujapata faida yoyote. Huoni kama itakuwa ni hatari kwako au unawaamini sana?
Nawaamini sana sana, maana tangu nimeanza nao kazi sio muda mchache, muda mrefu sana nimefanya nao kazi. Kwa nawafahamu vizuri.
Makubaliano wewe na wao yakoje kwenye mfano kwenye pesa labda zikiweza, kwa sababu sasa hivi mitandao hii mitandao inalipa pesa pia,
Makubaliano sasa nisemaje?
au bado hamjaingia makubaliano?
Ya, niseme hivyo ya, bado hatujaingia.
Haya bwana, sawa. Na natamani pia watazamaji wa Masanja TV wapate nafasi ya kusikiliza kazi zako wakipata hiyo nafasi. Sasa huyo brother yako tunampataje ili watu waione hiyo kazi? Anaitwa jina gani kupitia hiyo YouTube account yake?
YouTube account ukisearch tu Emmy Mwangosi inakuja. Emmy Mwangosi, ila japokuwa sio videos, ni audio. Maybe labda ni nikiachia hiyo video YouTube pia utaikuwa naipata kwa Emmy Mwangosi. Kwa ukiingia Emmy Mwangosi hivyo, ila I don't have account, nimetumia tu account ya mtu kuachia vitu vyangu ya.
Haya bwana mtazamaji wa Masanja TV, sisi tumemaliza. Nilikuwa na dada yangu hapa na amefunguka mawili matatu. Mengineo zaidi tutakuja tumtafute pale ambapo tutakuja kupata nafasi ya kuitazama kazi yake. Mimi naitwa Nico Makasi.
Masanja Television, we do gospel.